Klabu ya Simba inapanga kuwaaga wachezaji wake ambao ni wachezaji wa kongwe ama legend wa klabu hiyo kwa kipindi kirefu sana, kwa maana ya mchezaji wake John Bocco Adebayor pamoja na mchezaji Gerald Mkude, ambao wachezaji hao wametumikia timu hiyo kwa vipindi ambavyo vinafanana, huku Mkude akiwa ameweza kutumikia timu hiyo kwa takriban miaka 13 na kuweza kuwa na mafanikio kadhaa ikiwemo kutoa taji la Tanzania la ligi kuu ya hapa Tanzania bara, lakini pia kuweza kutoa mataji mengine. Vile vile kwa John Bocco ameweza kuwa mfungaji bora wa ligi ya Tanzania kwa kipindi chote, huku akiweza kuwa na mafanikio mengine makubwa sana kimataifa ikiwemo kuifikisha finali, I mean robo finali ya michuano ya kimataifa ya hapa barani Afrika, ambapo timu hiyo imeweza kufika katika hatua hiyo mara kadhaa. Lakini kitu ambacho kinafuata hivi sasa ni kwamba timu hiyo ya Simba sasa hivi inalenga kuhakikisha kwamba inawaaga wachezaji wake hao wawili kwa heshima kubwa, tofauti na vile ambavyo waliweza kuondoka hapo awali. Kumbukwe wachezaji hawa katika miaka hii miwili mitatu ambayo imeweza kupita waliweza kuondoka klabuni hapo, huku kila mmoja akitimkia katika eneo lake. John Bocco akienda katika timu ya JKT Tanzania, lakini kwa mchezaji Gerald Mkude akiweza kusajiliwa katika ile timu ya Yanga. Kwa hiyo wachezaji hawa waliondoka tu pasipo kuagwa. Kwa hiyo timu hii sasa imeamua kuona kwamba kuna kila sababu ya kuweza kuwaaga wakiwa miongoni mwa malegend wakubwa wa timu hiyo. Kwa hiyo wachezaji hawa wataagwa siku ya tarehe 10 ambayo itakuwa ndo siku ya Simba Day, ikiwa ni kama kuonyesha heshima pamoja na kuweza kuelewa ama kuappreciate mchango wao ambao wameuonyesha kwa kipindi kirefu. Lakini wakati Simba ikijipanga kuwaaga wachezaji wake hao, timu nyingine ya Yanga yenyewe inaendelea na matukio yake, lakini pia wanayanga hao hao pia wamekuja na kuweza kuibua mijadala tofauti juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa Simba, wakidai kwamba Simba inaenda kuwaaga wachezaji wake hao John Bocco pamoja na Gerald Mkude. Lakini kwa sasa wakiangalia Simba wana kila sababu pia ya kuweza kumuaga kapteni wao ambaye ameweza kutimkia katika timu ya Yanga, kwa maana ya Mohamed Hussein Tshabalala, ambaye ameweza kuondoka katika timu hiyo, lakini ameweza kuwa na mchango mkubwa kabla hajaweza kuondoka katika timu hiyo. Kwa hiyo mashabiki wengi wamekuwa wakitamani kuona pia ni namna gani ambavyo timu hiyo itaweza kumuaga mchezaji huyo na sio kuishia kuaga tu Gerald Mkude pamoja na mchezaji John Bocco ambao wameshaweza kuondoka. Na ikumbuke kwa John Bocco miaka ya nyuma Simba iliwahi kujaribu kutaka kumstaafisha kwa kumpa timu ya vijana yaweze kuifundisha, lakini haikuwezekana. Kwa hiyo mashabiki wanajaji wanauliza kwa nini sio Mohamed Hussein ambaye ameondoka msimu huu na wanaenda kuwa ni Mkude pamoja na Bocco peke yake.